Lau kama watu wangelikuwa watia akili namna hii, basi mambo mengi sana ya kishirikina shirikina yangekufa. Lau kama watu wangelikuwa wafikiria hivi. Hivi mtu aweza kwenda kwenye kaburi limejengewa tu, mtu ambaye umuitakidi ni walii, akaenda akamuomba pasi na Allah subhanahu wa ta'ala, amuomba pasi na Allah. Na yeye anikumbusha kile kisa niliwaeleza hapa cha yule kijana anayetaka kuwabainishia watu wake wa mji wake kuwa mnachokifanya makosa. Akaenda akaiba mlango wa lile kuba wanaokwenda kumuomba yule maiti. Yeye akangoa ule mlango aenda kuuza. Jamaa walivyomfuata, wewe mbona unkwenda kuiba ule mlango? Akasema mimi sikuiba. Nyinyi kwani mwenda kuomba nini kule? Si mna mambo yenu mnaomba. Mimi nakwenda kuomba mlango akanipa. Ndio nikaubeba nikaja nao. Si kuna mlango pale nyinyi mwaingia? Mimi yule maiti yule mmekwenda kumuomba mlango, nikamwambia huu mlango wako uona huu na uchukua. Akanambia utukue. Mimi nikaubeba nikaja nao. Sasa nauuza, nyinyi muona wivu nini? Muomba makubwa kuliko mlango nyinyi kila siku, sio? Mimi naomba mlango tu niende nao nikauze mpate kitu. Mna hasira kwa ajili ya mlango? Haiwezekani. Basi kama haiwezekani mlango, itawezekana yeye kuwapa vile mtoto, sijui ni itawezekana? Mbona wapumbavu? Akili zenu ndogo. Mwenda kuomba maiti akufanyie nini? Si kitambo pale hapa Mambrui hapo, mwakumbuka yale makaburi yalichomwa, sijui kama walichoma wenyewe, sijui kulitokea moto. Mbona hawakuuzima ule moto? Wakawazuia hao waliokuja kuwachomea hapo. Tuseme wankuja watu kuchoma pale mfano. Sijui walifanya vipi, sijui nisikie kitokea moto huko Mambrui kule. Mbona hawakuja, hawakuwazuia wale wenye kuchoma wasichome pale? Watawasaidia nyinyi na nini ikiwa wao wenyewe hawakuweza kujisaidia? Na hii yanikumbusha kisa cha Ibrahim alayhi salatu wassalam, alipoyavunja wale masanamu wakamfuata, bal fa'alahu kabiru madha fasaluhum in kanu yantiqun. Huyu mkubwa wao ndo alifanya balaa zote, yeye ndo aliwapiga shoka wenzake wote, muulizeni kama yazungumza huyu. Jamaa wakajua innakum antum adh-dhalimun, sisi ndio madhalim, sie huyu kijana yuko sawa. Thumma nukisu ala ruusihim, lakini wakageuzwa kichwa chini maguu juu, wakageuka. Nafsi zao zishawaambia kuwa nyinyi ndio wakosi, lakini wakajifanya wageuka sasa. Kwa hivyo lau kama mtu atatumia akili tu ya kuzaliwa, shekhe, wewe waweza kuvaa hirizi bwana, hirizi uzi ukuzuie wewe usipatwe na shari. Uzi jamaa, uzi wa shilingi 20 uenda kununua, kisha utengeze tengeze uvae mkononi ukuhifadhi wewe kutoka na shari. Afala taqilun? Akili iko wapi? Akili huna akili hata kuzaliwa bwana. Na mengi na mengi na mengi. Wewe angalia mtu yuaoa siku ya harusi yake, na hii yafanywa mitaani kuwafanya, ati kabla ya kuingia ndani ya nyumba yachukuliwa kisahani cha chai pale, chapigwa na chini, pa chavunjwa. Nini? Wasema hii itaondoa nuksi. Wewe leta nuksi ama ondoa nuksi wewe? Kuvunjika kisahani ndio kuleta nuksi ama ndio kuondoa nuksi? Kisahani chavunjika bwana. Na wengine huleta nazi, ikapigwa nazi pale, pa nazi yatoka kwenye mnazi, ikusaidie wewe, ikuhifadhi wewe na shari. Mbona nyinyi wapumbavu hivi? Samahani nawaita hivyo, wapumbavu sana. Waman yarghabu an millati Ibrahima illa man safiha nafsa. Nendeni kaangalie tarjama ya Qur'an. Man safiha nafsa maana yake nini? Ni aliyejitia nafsi yake katika nini? Katika upumbavu. Kwa hivyo nyinyi wapumbavu. Nazi bwana. Jamani, kila mmoja ana vituko vyake, lakini hamtii akili jamani. Kuwe na akili ya kuzaliwa. Anayedhuru na kunufaisha ni mmoja peke yake, Allah subhanahu wa ta'ala. Wa in yamsaska Allahu bidhurrin fala kashifa lahu illa hu wa in yuridka bikhairin fala radda li fadlihi. Yeye peke yake ndiye akikugusa na madhara, yeye ndiye anayeweza kukuondolea, na akikutakia khairi hakuna anayeweza kuirudisha. Mbora wa viumbe sallallahu alayhi wasallam ambaye qul inni la amliku lakum darran wala rashada, Mimi siwamilikini nyinyi madhara wala uongofu, siwezi kumuongoza mtu yote mpaka atakapotaka Allah subhanahu wa ta'ala. Na kwingine, la amliku li nafsi naf'an wala darran illa ma sha Allah. Sasa ikiwa huyu ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wengine Baghali Shah ndo atakuondolea madhara. Yule wa pale Mackinnon Road, ile Baghali Shah, anaitwa Baghali Shah ama anaitwa nani? Baga, ha? Baghali Shah yule ndo aweza kufanyia kitu kweli? Makina pale, ha? Jamaa we, ha? Na mzee onekana ulipitia pitia pale, alhamdulillah. Lakini sasa kwisha, hawasikia. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Na kweli si mabaniani, si makhurafi. Hata mabaniani pia pale waenda kutoa sadaka zao na makhurafi. Ndio maana usema mimi, we hujioni wewe, ngoja nitumie lugha ya kueleweka ya kimtaani, we hujioni uko offside wewe? Umesimama hapa kisha baniani uko bavuni mwako, hujioni kama uko offside wewe? Ushawahi kujaribu ati msikitini waswali adhuhuri kisha baniani aswali ubavuni mwako, yatokea hiyo? Yeye si Muislamu aswali, lakini pale yuko na wewe, pale yuko ubavuni na wewe uko hapa, wewe waomba na yeye waomba, wewe huoni kama uko offside wewe? Hayo lala nayo, ufikirie makini vizuri kabisa, utajua kuwa anayeabudiwa na kuombwa nani? Ni Allah subhanahu wa ta'ala. Idha sa'alta fas'alillah wa idha ista'anta fasta'in billah subhanahu wa ta'ala wahdahu la sharika lah. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.